Naam, kabla hatujapumzika hapa, tulikuwa tunakwenda kwenye kutoa picha halisi ya jinsi ambavyo unaweza ukapata mali kutokana na dawa labda za kulevya, ndio umeuza afu mkata kununua viwanja na mali nyingine. Sasa hili nafikiri tunakwenda sasa kuangalia hizo nyumba zilizonunuliwa kutokana na dawa za kulevya, na huyu mtu ametiwa hatiani, ikaunganishwa kwamba hizi nyumba alizojenga zimetokana na kuuza dawa, kwa hiyo amehukumiwa kifungo na mali zimetaifishwa. Tunakuja kuangalia kabla ya tukio hili la hukumu, huyu bwana alikuwa amepangisha wafanyabiashara wengi tu katika nyumba zake.
Naam. Naam. Naam.
Hawa wafanyabiashara waliopanga wameingia mikataba ya miaka 10, 15, 20, kutegemea na kila mmoja na biashara yake.
Naam.
Inakuwaje mazingira ya watu hawa?
Sasa hapo katika kujibu swali la moja kwa moja inakuwaje, ni swala la kukaa chini kutumia busara na hekima, kwa sababu hawa wafanyabiashara kwenye nyumba hiyo waliingia wakiamini huyu mwenye nyumba alipata kwa halali kwa mujibu wa sheria za ardhi ambazo zinasema kabla haujaenda kupanga nyumba lazima uhakikishe mwenye nyumba yako mali kaipata wapi. Sheria hizo za ardhi zote hazisemi. Kwa hiyo kinachozungumzwa ni nini? Kama mimi leo nimekuja kupanga kwako, mimi wewe ulipataje hiyo nyumba? Sio sehemu yangu. Lakini kwa sababu sasa kuna maamuzi ambayo yamenikuta mimi niko ndani ya hiyo nyumba, nikiwa kama mtu ambaye ni mpangaji ambaye sina hatia yoyote.
Naam.
Tuwezi kusema sheria kwa sababu sheria haijasema chochote. Haijasema kwamba kwenye nyumba kukiwa na mpangaji alafu hiyo nyumba ilibainika kwamba ilipatikana kwa uhujumu uchumi, basi mpangaji afanye moja mbili tatu. Hiyo sheria nafahamu haijasema chochote. Isipokuwa sasa kwa kawaida, kwa sababu huyu ni mpangaji na ni mpangaji halali, maana yake labda atakuwa na mkataba wake ambao unamuonesha ana miaka 15 mbele kabla ya hii hukumu.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri huyu mmiliki mpya ambaye sasa atakuwa ni jamhuri, na sitegemei kwamba hiyo nyumba itavunjwa, hapana, maana itaendelea kutumika.
Ndio.
Kwa hiyo ni swala la kutumia busara la kuweza kuangalia namna gani ya kufanya, au kama huyu tuhumiwa atakuwa na mali zingine ambazo alizipata kwa halali nje na hii hapa, na yeye kashaenda ndani.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana pia kwenye ndio utasikia mwingine anahukumiwa na kupigwa faini na vinginevyo, lakini mwisho wa siku wataangalia namna bora ya kuweza kuhakikisha huyu mpangaji haathiriki na hukumu ile, kwa sababu ukimwathiri yeye, maana yake ile hukumu itakuwa imemwadhibu huyu mtu ambaye hakuwa sehemu ya hilo kosa.
Sasa turudi tuangalie sasa, niliuliza swali hapo awali lakini nikasema tutakuja hapo.
Naam.
Hii mali imetaifishwa na serikali, anapewa nani?
Naam. Sasa mali inavyotaifishwa na serikali maana yake inakuwa ya jamhuri. Sasa ukishasema ya jamhuri maana yake ndiyo serikali. Na serikali kama serikali haionekani kwa macho. Maana yake kupitia taasisi zake ndio tunaweza tukajua. Kwa hiyo ina maana wao kama nyumba, maana yake inafahamika taasisi gani ambayo inahusika na kusimamia nyumba za serikali. Kwa mfano shirika la nyumba la taifa, au unakuta nyumba zingine zinamilikiwa na wizara. Kwa mfano kama hiyo inaingia moja kwa moja kwenye wizara ya ardhi, unaona, au la kule kule kwa wanasheria wale ambayo ndio DPP ndio anashtaki kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo yeye ndio atatoa maelekezo au atatoa direction kwamba kwa mujibu wa nyumba hii iende wapi. Kwa hiyo wakikubaliana itakuwa chini ya wizara ya ardhi, sawa. Wakikubaliana itakuwa chini ya shirika la nyumba, sawa. Kwa namna yote itakayofanyika, yale mapato ya hiyo nyumba itakuwa ni ya jamhuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kusema moja kwa moja sheria imesema nyumba ikitaifishwa kwa uhujumu uchumi inaenda sehemu fulani, hilo mimi silifahamu na sidhani kama liko hivyo. Ila pale mahakamani inaishia tu kusema kwamba nyumba hii imetaifishwa. Kwa maana wale watu wa jamhuri wenyewe kwa maana ya DPP's office wanafahamu, kwa maana ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka wanafahamu hizi nyumba ziende wapi kulingana na sehemu iliyopo na pia matumizi ya hiyo nyumba ambayo watakuwa wameipangia.
Naam, Wakili Omari Kilwanda, tunaangalia sasa huyu tajiri mpya, maanake yule tayari amehukumiwa na huyu sasa ndio mpya.
Naam. Naam.
Inawezekana kwa mathalan shirika la nyumba au wizara kama ulivyosema, wizara ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, labda wanaambiwa sasa nyumba hizi mtasimamia ninyi.
Naam. Naam, yes. Naam.
Mkataba ule wa awali ule wa mpangaji katika mazingira haya unachukuliwaje?
Naam.
Maanake ni heka heka, au unaheshimiwa ule au ndio unafumuliwa? Sababu huyu ni mpya sasa aliyepewa hizo nyumba. Mpangaji amepanga pale kwa mkataba wa miaka 30, na kama ulivyosema, mpangaji ukienda kupanga kwenye nyumba ukaanza kumuuliza mwenye nyumba, mzee, hii nyumba uliipata kwa uhalali?
Naam.
Maanake hutaki kupanga. Nataka tuangalie hapa, shirika kwa mfano la nyumba limepewa hizo nyumba au Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ule mkataba wale wapangaji unafumuliwa au unaheshimiwa na kuendelea kutoa?
Naam. Naam. Kimsingi hawezi kuheshimiwa na kuendelea.
No.
Lazima tuwe wa kweli, kwa sababu wewe uliingia mkataba na Mtu mwingine, huyu ni mmiliki mwingine. Kwa lugha ya kawaida, kama yule mtu manake itakuwa ifanyike kwamba huyu bwana sasa sio nyumba yake. Kwa hiyo sasa wewe mpangaji unatakiwa ushughulike na aliye kupangisha. Huo ndio ukweli, kama ukienda kunyosha katika sheria za upangaji zilivyo.
Ambaye yuko jela.
Kwa sababu sasa sio tu yuko jela. Kuwa jela sio tatizo. Kama angekuwa yuko jela na hii nyumba bado ni ya kwake, ilikuwa haina shida, kwa sababu kuwa jela haikufanyi wewe usipangishe nyumba yako, sheria haikatazi. Utapelekwa mkataba wako kule kule, utathibitishwa na bwana jela, kuna utaratibu wa kule watausaini, wala hamna shida. Issue ni kwamba yeye sio tena mmiliki wa hii nyumba, maana yake imeshataifishwa. Kwa lugha nyingine kwamba yeye hana mamlaka na hii nyumba toka siku ya hukumu, hana haki nayo tena. Sasa wewe hela ulimpa yule ambaye tayari kashatangaza ana haki.
Ndio.
Lakini wewe mpangaji, kipindi unapanga ulikuwa unajua mmiliki wako ni nani? Ni yule.
Naam.
Sasa hapa ndio maana nikasema kama yule alikuwa na mali nyingine, utakuwa wewe sasa uweze kuangalia namna ya kufanya ili kuweza kupata ile haki yako ile ambayo ulipanga. Au la, sasa mmiliki mpya ambaye yeye mwenyewe kama serikali anafahamu kwamba yeye ameipata ile nyumba sio kwa kununua, ila kwa utekelezaji wa sheria. Tunasema by operation of the law. Kwa hiyo pale busara inatumika, kwa maana ule mkataba umekuwa frustrated, tunasema ule mkataba wa mara ya kwanza umestopishwa kwa sababu kuna sheria imetekelezwa. Sheria gani hii ambayo imemtia hatiani huyu bwana?
Ule mkataba ule wa awali unasimama ule
Yesu, kwa sababu utekelezaji wake unakuwa mgumu, kwa sababu moja sio sehemu tena.
au unafutwa?
Hauwezi kusema kufutwa.
Unasimama.
Yani maana yake unaonekana kwamba hautekelezeki kwa lugha rahisi, kwa sababu unatekeleza kwa dhidi ya nani?
Naam.
Huyu mmiliki mpya anasema hapana. Lakini busara sasa inahitaji kwamba kwa kuwa hawa watu walikaa na wao hawakushiriki kwenye hilo kosa, ndio busara sasa hapa inakaa. Ndio maana nikasema hapa hakuna jibu moja kusema huyu bwana aondoke bila kudai chochote, hapana. Huyu kuondoka kwake itabidi arudi kwa yule mtu ambaye alimpangisha.
Naam.
Na aliyempangisha tena saizi tayari kashakuwa mfungwa, sio mmiliki tena wa nyumba hii. Sasa tunatakiwa kuangalia, je, huyu mtu ananufaikaje na kuhakikisha kodi yake aliyoilipa bado anaitumia kama ambavyo inatakiwa.
Naam.
Kwa hiyo kama kuwa na maelekezo mengine ambayo yalitolewa, kwa sababu ninafahamu kipindi katika mazingira kama hayo, kama kulikuwepo na ushahidi kwamba kwenye hizi nyumba kulikuwepo na wapangaji, inawezekana pia mahakama ikazungumza. Pale ambapo mahakama haijazungumza chochote kuhusiana na hawa, labda wafidiwe na nani, pale busara inatakiwa iangaliwe, kwa sababu hawa watu ambao walikuwepo ndani ya nyumba hawakushiriki kwenye kosa na walikuja pale kwa mujibu wa sheria. Je, unamuondoaje huyu, haki yake ikoje? Lakini kusema huyu mwenye nyumba au huyu mpangaji akakomaa kwamba ule mkataba lazima uendelee, ni ngumu kutekelezaji wake na kuwa mgumu, kwa sababu aliyeweka masharti hayuko tena, sio miongoni mwa mmiliki tena wa ile nyumba. Mmiliki ni mwingine, na inawezekana akaja kuweka masharti rahisi kuliko yule. Kwa hiyo inawezekana tu pale busara ikatumika kwa bana, mtaendelea mpaka mkataba ule utakapoisha, basi mtaingia makubaliano na sisi, au la, kwa yule mwenye kuhitaji basi tukubaliane tushare hasara. La msingi na la muhimu kuangalia kipi sahihi kufanyika kwa wakati huo, lakini sheria haijaweka njia ya moja kwa moja kwamba huyu labda serikali imlipe fidia huyu, njia haijasema hivyo.
Wakili Omari Kilwanda, muda wetu unatutupa mkono, lakini ndio mambo sasa yanakolea.
Naam. Naam. Naam.
Hebu tuhitimishe hapa, kwa sababu msikilizaji anayetusikiliza inawezekana ni miongoni mwa watu ambao ndio wako kwenye majumba hayo na bado hawajaondoka.
Naam. Naam.
Kipindi kiko hewani sasa hivi, inawezekana anasema la, hapa inakuwaje hivi? Tunaposema busara itumike kwenye vile vitabu vyenu vile vya sheria, kuna mahali panapoeleza kwamba inafika mahali sasa busara itumike, au hii ni swala tu la akili ya kawaida?
Kwenye sheria ipo, hasa ukisoma sheria ya tafsiri ya sheria, anasema Interpretation of Laws Act. Ile yenyewe ndani wanatoa maelekezo namna gani ya kutafsiri sheria, lakini inafikia hatua ambapo kuna hilo jambo lililopo, labda sheria haijawahi kuzungumza jambo lolote, au kwa namna jinsi ilivyo, bado huyu mwenye mamlaka ya kufanya maamuzi bado naye kaambiwa atumie busara. Ipo katika utaratibu huo. Kwa hiyo kuna mazingira hayo, lakini pia kuna maamuzi ya mahakama za juu, kwa maana mahakama rufani na mahakama kuu pia, ambao wanaelezea katika kutengeneza hukumu.
Aha.
Pia kuna muda unafika mheshimiwa jaji naye pia anaweza akaambiwa atumie busara, na hiyo tunazungumzia kwamba ile ni busara fulani ambayo kwa kutumia ile common sense sometimes.
Naam, naam.
Kwenye mazingira haya tunaendaje? Sio kama unaweza mpaka. Kwa hiyo sheria pia inaruhusu hiyo katika kutafsiri sheria.
Naam.
Kuna mazingira mengine bunge lilivyotunga, kwa sababu ni binadamu nao, labda walisahau jambo fulani kuliweka kwenye tafsiri ya kila mtu mwenye akili anaona hapa ilitakiwa wewe hivi angalau katika mazingira kama haya.
Naam.
Mfano sasa, kwenye hoja ambayo unaweza kukuta hiyo nyumba Ambayo inataifishwa, mathalan kuna zao ambalo lilipatikana kihalali, sio kama unaelewa.
Ndio.
Mfano hii hela ambayo iliingia pale ni bilioni 1 ambayo ilipatikana kwa uhujumu uchumi, lakini kwa tathmini za kawaida ile nyumba ina thamani labda ya bilioni 1 na milioni 500 mathalan.
Ndio. Ndio. Naam.
Ina maana kuna milioni 500 hapa ya halali. Labda tuchukue sasa hii milioni 500 ya halali, kuna mke sasa ambaye anasema hii nyumba tulichuma mimi na mume wangu, hela mume wangu mimi sijui alipata wapi, na ushahidi anaonyesha labda alichukua mkopo benki, na pale wakandarasi nao wanakuja wanaonyesha kwamba wao ndio walijenga na walilipwa hiyo kiasi cha milioni 500 na yule mwanamke.
Naam.
Je, utasema nyumba yote iondoke serikalini? Unatumia busara, japo nyumba itakuwa itaifishwe, lakini katika mazingira haya tunaona ni ukweli, huyu hapa, hii nyumba hii kuna maslahi ya mtu mwingine, na lazima ifahamike, mume kutenda kosa haimaanishi na mke naye aadhibiwe na matendo ya mume wake, haiwezekani. Nimetolea mfano katika mazingira kama hayo ambao najua sheria haijasema moja kwa moja hii sheria ya kutaifisha haijasema labda nyumba fulani inavyotaifishwa iwe hivi, hapana, lakini nyumba ni moja.
Naam.
Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, kama inajiridhisha kwamba kuna mtu mwingine anaathirika na matendo hayo moja kwa moja, bado yeye pia wakienda kwenye vyombo vinavyohusika watatumia busara sasa kuangalia huyu mtu tunafanyaje ili haki yake iendelee kupatikana.
Naam, kabla kipindi cha Wangapi hakijaondoka hewani, hii kesi ya uhujumu uchumi inakukata rufaa?
Naam. Yes, kukata rufaa ni haki yako.
Msikilizaji, tukushukuru Wakili Omari Kilwanda, umemsikia vizuri tu akiendelea kutoa ufafanuzi, na kipindi cha Wangapi kinaangalia taratibu, kanuni na sheria. Tukushukuru sana, tukutakia usikilizaji mwema wa vipindi vyetu ya TBC Taifa. Mimi ni msimulizi na mtangazaji wako Mbazigu Hassan. Asante na kwa heri.